Hakuna kitakacholinganishwa na utamu ambao unanipatiaga. Nataka nikulaze kwenye majani, alafu kisha nikulishe kama mbuzi mwenye njaa. Jamani, siwezi kusubiria. Yeyo yeyo yeyo, mimi naitwa Chris, tuna tuanze mzigo wetu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na kukumbusha tafadhali subscribe. Huyu mfalme anaitwa Agabidu, ni mfalme ambaye kila mmoja anamwogopa, kwani jamaa amekuwa akiua watu, na pamoja na hayo anajiita Mungu. Na kwa sasa ni kweli kila mtu anamuita Mungu kwa kuwa ana uwezo mkubwa sana wa kichawi. Kwa hiyo anapoamka asubuhi, akiamua amuue nani anamuua, akiamua amchukue nani kama mke wake anamchukua. Yo yo yo, hii ni M.R Studio. Kama huja subscribe tafadhali na kukumbusha kusubscribe. Okay bwana, tuanze kisa chetu taratibu. Ulikuwa ni wakati wa utulivu. Mfalme alimuita Malkia akitaka wazungumze. Mfalme akamwomba Malkia aombe chochote anachokitaka na kisha yeye atampatia, yaani chochote kile ambacho hakiwezekani anaweza kukifanya. Bi mkubwa hakutaka makuu, yeye akaomba ndoa ya mtoto wake wa kiume ifanyike mapema, mtoto ambaye ni prince kwa sasa na miaka michache baadaye atakuwa mfalme. Na hata kama mfalme angeweza kufanya chochote kwa Malkia, asingeweza kufanya hichi kwa uharaka hivyo. Yaani mama anachokitaka mtoto wake aweze kuwa mapema, lakini baba anachokitaka dogo aendelee kula bata, yani kwa sasa aendelee tu kuenjoy msituni huko. Basi mama yeye akaendelea kuhoji ni sababu gani inayofanya wasubirie ndoa ya mtoto wao miaka na miaka. Mzee akaona ehe, naingiliwa kwenye maamuzi. Ili kuipoteza mada, akamwambia Malkia akaandae chai. Kwa hiyo akamuondoa kabisa Malkia katika mada ambayo walikuwa wakizungumza. Haya basi, mama watu akakubali oda na kisha akajitenga. Sasa katika huu ufalme kuna hao madogo wawili ambao ni ndugu wa damu, ambao babao mzazi alikuwa ni mtu maarufu sana katika kutengeneza pombe. Kwa hiyo washikaji walirisi kazi ya baba na hapa walileta pombe kwa mfalme. Mwanzo madogo waliogopa sana, wakahisi muda si mrefu wanaweza kuchinjwa, maana kuja kwa mfalme wao ni heri na kuondoka ni majaliwa. Lakini mfalme akamwambia kwamba ukweli lazima usemwe, baba yenu kweli alikuwa ni mpishi mzuri wa pombe, lakini wewe umeifanya pombe iwe tamu kuliko yeye alivyokuwa anaipika. Kaka mkubwa akachukua maua yake kutoka kwa mfalme, jambo ambalo hawakulitegemea, walitegemea waweze kufa. Huyu mfalme akawaruhusu ondoke tena kwa furaha na kwa amani. Wakiwa njiani, dogo anamuuliza kakake mpaka lini mambo haya yataendelea? Kwa hiyo kama asingependa pombe yetu basi angetuua. Hawa washikaji wawili wanaishi na mama mzazi, hivyo kaka ndiye alibakia kama baba. Basi mwamba akamwambia mdogo wake, koma tena ukome, kwa sababu Agabidu ana macho kila mahali na ana masikio kila kona. Kwa hiyo mwamba akamwomba mdogo wake anyamaze, hahitaji matatizo kabisa katika familia yao. Sikiliza unachokisema, sihitaji matatizo, tuondoke huko. Kwani kuna alinisikia? Blaza, nisubirie basi. Nikusubirie nini? Tuondoke, unaongea ujinga. Sasa bana, mtoto wa kike mfalme ana mahusiano na mchizi ambaye ni maskini kinoma noma, yaani jamaa ametokea katika familia ambayo ni ya kimaskini sana. Wawili hawa siku ya leo walikuwa wakitafuta hatima ya penzi lao. Binti alikuwa akilalamika sana, muda unakwenda, anamtaka mshikaji aweze kutimba katika kasri la babake na aweze kutoa posa, lakini mwamba anaogopa tena kinoma noma. Ataanzaje kutimba katika kasri la mfalme? Atawezaje kutimba katika kasri katika hali ya kimaskini na kumwambia babake kwamba anamhitaji mtoto wake? Binti akamtoa hofu akimwambia kwamba mama yake atajali kila kitu. Lakini wakiwa katikati ya mazungumzo, ghafla anatokea Prince Ikena ambaye ni kaka yake. Sasa mwamba hakuwa na mjadala, akamwambia kwamba kijana, acha iye iwe siku ya mwisho kukuona ukiwa na dadangu, siku nyingine ukimwona kimbia. Haya ndiyo ambayo mwamba alikuwa akiongelea mwanzo, yaani yeye ni maskini na anadharaulika. Kwa hiyo mshikaji kinyonge akaondoka zake na kumwacha bidada akiwa analumbana na kaka yake. Sasa kwa washikaji wametembeza sana pombe siku ya leo na hata kuhatarisha maisha yao kwenda kwa mfalme. Wanakuja kufika nyumbani wakiwa wamechoka, wanakuta paka amelala jikoni. Wakawa wanajadiliana pale, utafanya nini ili kuweza kupoza njaa, maana mama yuko shambani. Basi kaka akamwambia mdogo wake aende mpaka nyumbani kwa Ndoka ambaye ni rafiki yao, kisha amuombe aweze kuwakopesha fungu la viazi waweze kuponza njaa, maana mpaka mama arudi na kuweza kupika itachukua muda kidogo. Dogo akafika mpaka nyumbani kwa Nduka, lakini hakumkuta kabisa. Basi dogo akaona isiwe kesi, maana kumsubiri mpaka arudi itakuwa ni shida, na kwa kuwa wanajuana, akazama ndani na kuchukua baadhi ya viazi katika kasri la mfalme. Mfalme basi leo kapata nafasi ya kuongea na mtoto wake wa kiume. Mzee akawa anajisifia sana akisema kwamba aliupata ufalme kwa shida. Isitoshe pia alitumia nguvu za giza kuweza kufanya mapinduzi. Hivyo akawa anamwambia mtoto wake kwamba amejenga ufalme wake kwa nguvu sana. Mzee akahitaji kumpatia mtoto wake jaribio ili kuweza kuona namna gani ana uwezo kuwa katili kuliko yeye, ili asije akamwachia ufalme mtu ambaye ni lele mama. Sasa dogo mmoja ambaye ni miongoni mwa watoto wa wazee wa baraza Akafanya chambo mtoto wa watu, akafanya sadaka ili aweze kupima ujasiri ulioko kwa Prince. Mzee akamwambia kijana wake, muue tena sasa hivi. Dogo hakuamini kwamba anatakiwa kuweza kumuua kijana ambaye muda wote amekuwa rafiki yake. Basi mzee akakazia sana akimhitaji aonyeshe ujasiri wake. Basi unaambiwa dogo mapepo yakampanda na ujasiri ukamjaa. Basi Prince Ikena akamuua mshikaji. Hebu piga mahesabu, wewe ndo mzee wa baraza, kisha unaambiwa mfalme mkatili kama huyu amemteketeza mtoto wako, tena mtoto mmoja wa pekee, utafanya nini? Baadaye kidogo mfalme akawa anamhadisia mtoto wake jinsi alivyopata ufalme. Basi kumbe mfalme aliyepita alihitaji kumuua yeye pamoja na familia yake akiwa bado mdogo. Hivyo kutokana na mambo hayo mama yake akamchukua na kukimbia naye msituni. Huko alijifunza ukatili, akajifunza na uchawi, kisha akaja na kufanya kisasi. Basi mzee anasema kwamba aliweza kumuua mfalme pamoja na damu yake yote, kasoro mama yake na Nkena ambaye alikuwa ni mtoto wake wa kike. Kwa hiyo huyu mzee ufalme wake ameupata kwa kufanya mapinduzi. Alimwambia haya yote mtoto wake, na hii ndio sababu kubwa hawezi kula chakula cha mama yake, maana pengine anaweza kuwa ana kisasi ndani yake. Sasa Nduka amerudi nyumbani, hakuti viazi vyake. Kesi ikawa kubwa, nani anaweza kujaribu kuweza kuiba chochote katika ufalme huu? Basi Mwamba akaahidi kwamba hawezi kumwacha huyo mwizi, atamtafuta mpaka ampate. Wakapata maelekezo kwamba kuna upande ambao wameona mtu akiwa anatembea na viazi. Wakiwa wanamtafuta wakakutana na walinzi wa mfalme. Basi mbuzi akafia kwa muuza supu, kesi ikawa ngumu. Lakini baadaye Nduka alipogundua kwamba rafiki yake ndiye alichukua viazi, akahitaji kumsamehe, lakini kesi ilikuwa ni ngumu, maana ilifika tayari kwa mfalme. Basi unaambiwa kila mmoja akajitahidi sana kumtetea mwenzake, lakini kesi ilikwisha kufika pabaya, na mzee kama kawaida yake hanaga maamuzi mepesi, akatoa amri kwamba kijana aweze kuuawa. Hakuweza kupepesa macho, japokuwa kesi ilikuwa ni ya kawaida kwake, alitoa amri ya kifo. Dogo akajitahidi sana kumwomba mfalme amsaidie, lakini ikashindikana. Upande wa msituni kuna mzee mmoja ambaye ni nusu mtu nusu uchawi, yaani yeye unaambiwa muda wote anakaa na mizimu, akiomba kwamba ufalme mchafu wa kibepari wa Kadibu uweze kuondolewa. Basi kaka wa Maduke akaweza kumzika mdogo wake huku akiwa na machungu. Jamaa akawa anasema kwamba ataweza kumuua mfalme, huku rafiki yake akimshauri aweze kunyamaza, maana majani yanasikia. Huku watu wanamwogopa sana mfalme, yaani wanamwogopa kinoma noma. Mwamba akasema kwamba katika hii dunia amebakia mwenyewe, hana chochote cha kupoteza. Baadaye kidogo nyumbani kwa mfalme akatimba huyu mwamba ambaye tulimuona msituni. Sasa huyu mshikaji anaitwa Abarusia, kila mtu anamwogopa kasoro mfalme tu. Mwamba alikuja hapa kwa ajili ya kumuonya mfalme kwa kuwa mwenendo wake si mzuri. Tena akamuonya akimwambia kwamba kiti ulichokikalia utapokonywa na mizimu, kisha atabanda mfalme mwingine. Ikena mtoto wa mfalme ana mahusiano ya kimapenzi na bidada anaitwa Ije. Sasa ujinga ni kwamba Ije huwa anaamini kwamba Ikena siku moja atamuoa, lakini kichwa cha Ikena kinawaza ngono tu, yani hakiwazi chochote. Basi mwamba kwa huyu bidada amekuwa kifuzi sana mazingira, lakini bidada anachomoa. Bidada anamwambia kwamba utafanya chochote juu yangu siku ukinioa. Mwamba akaona kwamba huyu bidada anaongea upumbavu mpaka amuoe, lini atamuoa? Basi mwamba akachukua maamuzi magumu ya kumbaka bidada. Baada ya kufanya kitendo cha kikatili, Ije akarudi nyumbani huku akimwomba babake amsamehe. Dogo akawa anajilaumu sana kwa kile kilichotokea. Mzee akamwambia kama usipokuwa makini hata mimi naweza kuuawa. He, Mungu aepushie mbali, haiwezi kutokea kabisa. Wakiwa katikati ya mazungumzo, akatimba mwamba Prince. Mwamba amefika kwa ajili ya kuomba msamaha kwa kile alichokifanya, na tena anajiamini sana kwa kuwa yeye ni Prince. Basi kwa kuwa ni Prince, mwamba akaomba msamaha kidogo tu na bidada akamsamehe. Likapigwa kumbato maridadi huku bidada akilia machozi. Ama kweli katika hii dunia kuna watu hawana adabu na wala hawana uoga hata kidogo. Upande mwingine katika huu ufalme kuna bidada mwingine anaitwa Chinwe. Sasa huyu dada huwa anamkubali sana Prince na kuna namna anataka kucheza na akili yake. Kwa hiyo asubuhi na mapema alikuwa akimwaga baba yake kwa ajili ya kwenda kwa Prince, na baba akampa baraka zote binti yake aweze kwenda kumteka Prince. Mashallah, kwa jinsi bidada alivyoumbika, lazima tu akifika Prince ajichanganye. Kwa kuwa Ije alimtambia sana rafiki yake anaitwa Ebele kwamba mwana wa mfalme amemuomba msamaha, basi bidada akaja kumpa rafiki yake ubuyu akimtaka amfate, kuna kitu anataka kumuonyesha. Huku Chinwe amekwisha kufika kwa Prince na Prince anamwaga mate tu. Baada ya kuliona jishepu la bidada linavyovutia, bidada akamchanganya mwamba kwa kumwambia kwamba anajisikia raha sana kuwa katika mikono yake, yani anajisikia utamu kinoma noma. Unajua wewe ndio mwanamke pekee ambaye una shepu la kujitegemea, hakuna mtu yoyote ambaye anakufikia kwa uzuri katika ufalme huu. Mwamba akawa anamwaga sera, maana anajua kwamba kumwaga mayonnaise ni must. Mwamba akamwambia bidada kwamba huwa anapenda kumsifia kwa sababu utamu anaopata kwake hajawahi kupata sehemu nyingine yoyote. Nimejipanga vizuri, Nitakulaza chini na nikulize kama mbuzi. Hapana, sijaongeza chumvi. Ni maneno ambayo alisema mshikaji. Mzee mmoja wa baraza akagundua kwamba mtoto wake ameuawa. Kama unakumbuka vizuri, yule kijana aliuawa kwa ajili ya kupima ujasiri wa Prince. Mzee akawa analalamika sana, imekuwaje mtoto wake akaweza kuuawa. Alipozidi kuzungumza, mfalme akamkata jicho, jicho ambalo lilikuwa la kutisha kidogo. Akamuuliza kama ana shida, anataka kufanya nini. Mzee akajisahau, maana maumivu ya mtoto wake bado hajaisha. Akataka kuleta shida, lakini akakumbuka kwamba yupo kwa mfalme katili. Basi akajikuta yeye ndiye anaomba msamaha. Basi mzee akaomba ombi la mwisho, aonyeshe tu maiti ya mtoto wake ilipo, ili walau aweze kumfanyia mazishi ya heshima. Mfalme akamjibu kikatili akimwambia kwamba maiti ya mtoto wako sasa hivi iko porini huko inaliwa na tai. Da, ama kwa hakika mfalme huyu alikuwa katili kinoma noma. Mzee wa watu akajikuta anaondoka tu na uchawa umeishia hapo. Huku porini Prince amemaliza kumwaga mayonnaise bwana. Basi unaambiwa hapo kichupa ni chepesi. Mwamba akaanza kumsifia bidada kwa utamu aliompatia, maana kidogo tu amekuisha kupagawa, ni kama anataka tena. Nimegundua kwamba wewe ndio mtu pekee unanifanya mzigo unasimama kila saa. Hebu angalia, tayari mzigo ushainuka. Ghafla nikasikia inatosha. Akawa ametimba bidada Ije, yani kiufupi Iken amefumaniwa. Niko hapa ninakusubiri ukatae kila kitu ambacho nimekiona siku ya leo. Chini rafiki yetu, kile ambacho nimekifanya siku ya leo ni usaliti mkubwa sana. Basi kama kawaida wanawake ikaanza kutembea michambo kati yao. Bidada Ije akiwa katika huzuni, Chinwe akasema kwamba sikia, mimi natambua fika kwamba huyu ni mwanaume wako, lakini nitakuwa tayari kukaa mbali na yeye pale tu ambapo mtafunga ndoa, usiogope. Haya maneno ya rafiki wa karibu yakamuumiza sana Ije. Natoa wapi lungu jamani, hebu kwanza nikunyoshe kwanza. Ije akashindwa kuvumilia pumba alizokuwa anaziongea Chinwe, akataka kumnyosha kwanza. Hii kesi ikawa imeisha kiune, maana Prince alimzuia Ije asifanye chochote. Huku katika kasri mfalme anamuuliza mtoto wake, maana kwa siku za karibuni haonekani nyumbani, muda wote anazurura. Basi mfalme akatoa amri kwamba mtoto wake atafutwe na arudi haraka iwezekanavyo. Upande wa mtaani sasa, vijana wameanza kukusanyana ukiongozwa na mwamba ambaye mdogo wake aliuawa. Wakiwa katikati ya kikao wanapanga mipango ya kumpindua mfalme. Akatimba mwamba Abarusia. Mwamba akawaambia kwamba kwa sasa kazi itakuwa ni ngumu sana kwao, hivyo anawataka waende nyumbani na wapumzike, na kazi yote ya mapinduzi waache kwa mizimu. Mwamba wakawa wanakataa. Mmoja akasema kwamba imepita miaka 10 sasa toka babangu aliponiambia kwamba mizimu itafanya mapinduzi, na mpaka sasa hakuna kilichofanyika, tumechoka. Mzee akaomba sana wasimbishie kwa sababu anaona mwanga mdogo sana. Kama ikitokea wakajaribu kufanya mapinduzi, hakuna atakayepona, hakuna aliyetaka kumsikiliza. Hivyo mzee akaamua kujitenga. Upande wa Malkia akawa anampa pole sana Ije kwa kile ambacho kimemkuta. Tena akawa anamwahidi kwamba yeye ndiye atakayekuwa malkia ajaye, na akamhakikishia kwamba hakuna chochote ambacho kitapindua. Sasa bidada Ije penzi lake linaharibiwa, Yesi anaitaka ndoa, huku rafiki yake wa karibu anamwambia Prince kwamba kwake yeye si lazima apate ndoa, anachokitaka kutoka kwake ni minjunjo tu. Ewala, anachokitaka Prince ndo hichi. Bidada alipoaga na kutaka kuondoka, mwamba jogoo akawika tena, kwa hiyo wakatoka kwenda kunjunjana tena. Alo, minjunjano sumu. Yani hawa watu wote wamekutana na akili sawa. Sasa jamaa yetu akarudi tena kwa mtoto wa mfalme, yani mwamba haogopi chochote, penzi limemchanganya. Bidada akamuuliza, Bupe, nini ambacho kimekufikisha hapa? Umefikaje kwanza? Unapenda matatizo? Unataka ujikute umeuawa, si ndio? Basi mwamba akamwambia bidada kwamba ameyapa mapenzi matumaini, kwa hiyo kwa sasa yuko tayari kufa kwa ajili ya penzi. Basi mwamba akampa binti ahadi kwamba kesho atakuja kumuona babake, haijalishi kwamba yeye ni maskini, haijalishi baba yake ni mkatili kiasi gani. Mwamba akawa na kazi ya kwamba atamuulizia namna anavyompenda binti yake. Hebu tuone mwamba kama ataweza kukutana na mfalme uso kwa uso. Na bidada akakazia akimwambia, mwangalie moja kwa moja machoni na kisha umwambie kile unachokitaka, wala usimwogope, yani penzi litamuua mtu kesho. Upande wa mtaani vijana wengi wakawa wanajikusanya kutokana na machungu waliokuwa nao. Kila mmoja akawa anaapa kiapo cha damu kwamba hakuna hata mmoja atakayemsaliti mwenzake, na wako tayari kwa ajili ya kulipiza kisasi. Sasa Chinwe akamfuata Prince na kumwambia kwamba taarifa za yeye kuweza kulala na Prince vichakani zimefika kila mahali, kila mtu anajua, hakuna kijana anayemtaka tena. Akamwambia kwamba hofu yake kubwa ni kwamba hatopata mtu wa kumuoa. Sasa bidada akamwingiza Prince kwenye mtego akimwambia kwamba kama ikitokea Hakuna anayetaka kunioa, utaruhusu niwe mke wake wa pili? Prince akamwambia kwamba katika ufalme wao hakuna kuwa wake wawili, lakini mchizi akamhakikishia kwamba atakuwa karibu yake kuliko hata mke wake. Basi bidada kwa furaha kubwa akamkumbatia mwamba huku akifurahi na kumng'ong'a. Kwa akili zake akahisi amemweza kabisa. Sasa mwamba alirudi nyumbani, baba yake anamwambia kwamba Amarosia ameingia katika mtumbwi wa vibwengo, nataka tumpelekee moto. Kwa hiyo kwa kuwa mwamba hakuonekana nyumbani muda mrefu, akapewa adhabu ya kwenda kumuua. Mfalme anamwagiza Prince kwenda kumkata moto Abarusia, mwamba ambaye muda wote anakana mizimu, mwamba ambaye nusu ni binadamu na nusu ni uchawi. Prince akashindwa ataanzia wapi, akaanza kumuuliza babake, maana hakuna asijua kwamba Abarusia ni kiumbe kinachotisha. Mfalme akamwambia kijana wake kwamba kama hatofanya hivyo hatakuwa mtoto wake tena, na hata ndoa ambayo amekuwa aking'ang'ania yeye na mama yake hatoipata kabisa. Mwamba akaanza kuchanganyikiwa, atawezaje kwenda kumuua mtu kama yule? Ebana, hapa ndo nakuwa mwisho wa sehemu ya kwanza. Kwa ajili ya sehemu ya pili, please ninakuomba usubscribe, turn on notification bell ili uweze kujiunga nasi na kuwa kwanza kupata sehemu hiyo ya pili wakati ambapo tutaipandisha. Ebana, kutokea mwanzo mpaka sasa ulikuwa nami Chris mwana wa W. Ninakupenda hata kama hakuna anayekupenda. Bye.